Mwanaume unawahi kufika kileleni, hauna hamu ya tendo la ndoa, unashindwa kurudia tendo la ndoa, au unapiga punyeto unajichua, njoo. Upungufu wa nguvu za kiume husababisha mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni wanaume ambao mnakaa sana kwenye viti, watu ambao wanafanya kazi za kukaa, mko kwenye hatari zaidi ya kupata hii tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo la pili ni lishe duni. Baadhi ya wanaume mnakuwa ubwabwa tu asubuhi na jioni, ubwabwa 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 asubuhi na jioni. Huwezi kuwa na nguvu za kiume kwa namna hii, kwa sababu utakuwa na lishe duni. Lakini jambo lingine ni wanaume wa mijini ambao mnakunywa sana maji ya chupa ambayo yanakuwa yanakaa sana juani, au hizi juisi za mitaani, au ambao wanafunga juisi kwa chupa za kuokota. Zile chupa zinakuwa sio salama kabisa unapozitumia, zilikuwa zimewekewa juisi, kuna kemikali ambayo inatumika kutengenezea zile chupa. Inapotokea ile chupa imetumika mara nyingi sana, ile kemikali inaingia kwenye ile juisi, ukinywa mwanaume inasababisha kushuka kwa homoni za kiume. Lakini jambo lingine inasababisha upungufu wa nguvu za kiume, wanaume ambao mnaangalia sana video za ngono au mnajichua, na sababu nyingine kadha wa kadha. Njia rahisi ya kuweza kuondoa tatizo la kuwahi kufika kileleni, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kukosa hamu ya tendo la ndoa, au ambao mnajichua, hata wewe ambaye una upungufu wa mbegu, njia rahisi ya kuweza kuondoa matatizo hayo yote, fanya hivi: chukua hii asali maalum vijiko 2, chukua hii asali maalum vijiko hivi viwili, alafu changanya, tafuta na unga wa tangawizi, tafuta tangawizi, saga, pata unga wake. Chukua unga wa tangawizi kijiko kimoja kidogo, alafu changanya na asali hii vijiko 2, koroga kwa pamoja, alafu kunywa asubuhi unapoamka na usiku unapoenda kulala. Ukifanya hivi kwa muda wa kuanzia siku 5 kwenda mbele, basi utaona mambo yanakaa vizuri kabisa, utapata matokeo makubwa kabisa. Kuipata hii asali ni rahisi sana. Nitumie ujumbe kwa WhatsApp kupitia namba yangu ambayo ni 07 94 396 395. Kumbuka, usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.